Baada ya kutoonekana hadharani kwa takriban majuma mawili hivi, hatimaye naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amejitokeza leo hii akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Full Gospel Church Kamumu, eneo la Mbeere, kaunti ya Embu. Na huku kukiwa na uvumi kuwa uhasama kati ya Rais William Ruto na naibu wake, Kindiki amebaini kuwa hizo zote ni propaganda kwani alikuwa katika likizo ya sikukuu.
Wakati nimepata hii kazi mpya nikaomba siku kidogo tu na rais, nikamwambia kwa sababu ni Christmas, wacha nipumzike siku mbili ndio tuanze kazi Januari. Sasa hapo ndio story inaanza, sijui imetokea, sijui imekuwa nini. Na sasa tumerudi kazini. Mimi naona kuna watu wengi walikuwa wanaongea maneno, wakiongea na kusema mambo mengi. Nataka niwaambie tusiingie katika mtego wa wale ambao hawana mwelekeo na wale ambao wanataka kupotosha wale wengine.
Hulka ya Wakenya kukataa ujumbe wa rais ukisomwa katika hafla mbalimbali ukionekana kuongezeka haswa katika kaunti ya Embu. Profesa Kindiki amewataka viongozi wanaowalipa wananchi kuendeleza hayo kusitisha.
Watu wetu, tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. Ni makanatima. True to our calling, we remain committed. Na hii mambo ya vita na mashindano na mambo ya uchochezi tuwache kama taifa ili tusukume nchi yetu katika safari. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuchemsha wananchi, kuchochea umma. Unachemsha tu umma na hauna solution, hauna jibu.
Kindiki ameonekana kufurahia hatua ya Rais William Ruto kuchagua naibu wake kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki na kuwataka wakazi wa eneo hilo kutokubali kuchochewa na kiongozi yeyote kuwagawanya.
Kuna rais mwingine alikumbuka mtu ya saidi hii kuwa makamu wake. So mimi nataka niseme ya kwamba we are fit for purpose, we are ready for the job, we are clear on our mandate, and we need to call each one of us to order so that we respect each other, work together, build our country.
Baadhi ya viongozi walioandamana na naibu wa rais ni ikiwemo seneta wa kaunti ya Embu na wabunge kutoka eneo hilo. Isaac Musyoka, Undugu TV.